Kituo kimoja mtaani Ruiru, kaunti ya Kiambu kinatoa mafunzo ya utendaji yanayoambatana na mahitaji ya mtaala mpya wa CBC. Waasisi wa kituo hicho cha Gravity Amusement Park kwenye barabara ya kaskazini mwa jiji la Nairobi wanasema nia yao ni kuziba pengo la mazoezi ya utendaji yanayohitajika katika mtaala huo wa CBC.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali hufika katika kituo hiki cha Gravity Amusement Park kutekeleza sehemu muhimu ya mtaala mpya katika utendaji. Mafunzo yanayotolewa hapa yanahusu sayansi, elimu ya mazingira, teknolojia na kilimo.
I enjoyed the farm more because we learned about how to plant crops, which can also contribute a lot to food security in our country.
Kulingana na mkurugenzi wa kituo hiki Duncan Karemi, wanawafunza walimu mafunzo ya utendaji kisha nao wanawapokeza wanafunzi ujuzi huo.
Of course, as and challenges of implementation to the teachers, to the students, to the parents, and to other stakeholders. And actually, we thought in our own way we could contribute to giving the students and the teachers or the stakeholders a softer landing in the implementation. And we thought we would to come up with a center where we would cover the entire aspects of CBC.
Shirikiana na Wizara ya Elimu juu tunatumia vitabu vinavyofaa, the curriculum designs, the schemes of work, the lesson plans. Actually, it is a normal school, like a normal school, only that we deal with the practicals bit. You need the practicals bit. We do the teaching, then we do the practicals here.
Karemi anasema kuwa nia yao ni kuziba pengo ya kukamilisha mahitaji ya mtaala mpya wa CBC unaohitaji utendaji zaidi kuliko kazi za nadharia na mabuku pekee darasani. Julius Karithi, Citizen TV.